Zenu leo nakwenda kuwaletea kuhusu Ujerumani, njia ambayo itakufanya wewe ubaki huko kama ulienda kufanya kazi au ulienda kusoma au ulienda kutembelea ndugu na jamaa. Hizi ndio njia zitakazokufanya ubaki Ujerumani. Kwa hiyo sikiliza mwanzo mpaka mwisho video hii ili uweze kujifunza vitu vizuri. Kwanza kabla ya kusikiliza, subscribe kisha bonyeza alama ya kengele, kila video inayokuja utakuwa kwanza kuiona. Like, share kwa wengine ili waweze kujifunza vitu vingine kutoka kwangu. Kwanza kabla ya kusikiliza, sikiliza video hii mwanzo mpaka mwisho, usiishie njiani. Kwa sababu ukisikiliza mpaka mwisho kuna vitu vingine ambavyo viko mbele huko ambavyo unaweza ukavielewa zaidi. Usiishie njiani, kwa hiyo sikiliza mwanzo mpaka mwisho ili uweze kuelewa zaidi. Njia ya kwanza itakayo kufanya ubaki Ujerumani, kuoa au kuolewa na raia wa Ujerumani. Sio raia tu, sio mzungu tu, hata mtu mwenye ngozi nyeusi ambaye ana vibali vyote vya kuishi huko. Yaani huyo amekaa miaka mingi huko akapewa vibali, ana document halali. Kwa hiyo mkioana na mkifunga ndoa unaweza ukabaki huko. Kama ulienda labda kufanya kazi mkakutana, mkaoana, unaweza ukabaki. Njia ya pili itakayokufanya ubaki huko ni kama ulienda kufanya kazi za ndani, yani kwa njia ya au pair. Hii au pair nishaelezea hii. Kuna wale wanaoenda kufanya kazi za ndani huwa wanachukuliwa umri kuanzia miaka 18 mwisho miaka 26 ndio huwa wanaenda wana apply hizi kazi, wanaenda kwa njia ya maajenti. Huwa wanachukua miaka 18 mpaka 26 ndio huwa wanaruhusiwa kwenda kufanya hizi kazi za ndani. Kwa hiyo kama na vibali vyao vinakuwaga ni mwaka mmoja. Kwa hiyo kama ulienda huko ukikaribia muda wako kuisha, labda umebaki umefanya kazi miezi 8, imebaki hiyo miezi 4, kwa hiyo unaweza ukakimbia haraka kwenda kusoma. Hii njia ndio itakayokusaidia wewe na itakuokoa ili uweze kubaki kule. Ukishamaliza masomo unaweza uka-apply kazi ukapata. Hii ndio njia itakayokufanya uweze ukabaki huko. Ni njia hii ya au pair. Kama umeenda kufanya kazi za ndani, ikibaki miezi michache unaweza ukaenda ukasoma, uka-apply kazi, then ukatoka kwenye hiyo nyumba afu ukaenda kufanya kazi, na hiyo kazi itakufanya wewe ubaki pale. Njia inayofuata ukiwa mkimbizi, njia inayofuata ukimbizi, yani ukiwa mkimbizi kule, labda unataka kufunga ndoa, huwezi ukafunga ndoa kule Ujerumani kutokana na kwamba wakimbizi wengi huwa hawanaga passport. Na nchi ya Ujerumani huwezi ukafunga ndoa bila passport, lazima uwe na passport. Kwa hiyo wengi wao wanachokifanya huwa wanaenda Denmark. Jerumani na Denmark ni nchi jirani. Kwa hiyo wanaenda Denmark kule wanafunga ndoa, kwa sababu ndoa ya Denmark yani ni ina nguvu, inakubalika. Ndoa ya Denmark inakubalika nchi yoyote ile, hizi nchi za Schengen ni ndoa ambayo yani sijui nielezeje, yani ambayo inasemekana ina nguvu kuliko ndoa zozote zile. Kwa hiyo ndo njia hiyo ambayo itakufanya wewe uweze ukabaki kule, kwa sababu mkimbizi wengi huwa hawanaga passport. Unakuta mtu tu amekimbia huko hana passport, akakimbilia huko Ujerumani, labda kama alikimbia vita, alikimbia kitu gani. Kwa hiyo akafika huko akakutana na mtu wakataka kuoana. Ukiomba kufunga ndoa huwezi ukafunga ndoa kwa sababu huna passport. Njia nyingine ni njia nyingine ya kuzaa. Yaani ukizaa na raia wa kule, iwe mwanaume iwe kwa mwanamke, ukizaa na raia wa Ujerumani, mtu mwenye document halali kama nilivyoelezea, huyu mtu unaweza ukapewa kibali cha Ujerumani. Inategemea umezaa na, kwa mfano labda ukizaa na mzungu wa Ujerumani, yaani huyo mtoto atakayezaliwa atakuwa na nini? Atapewa passport ya Ujerumani. Kwa mfano labda umepata labda Nigeria au Mkenya au Mtanzania, ana vibali vyote vya kuishi kule, au Malawi au Mzambia, ana vibali vyote vya kuishi Ujerumani. Ukizaa naye sio kwamba huyo mtoto atapewa passport ya Tanzania, ya Ujerumani, hapana. Kama ni wewe ni Mtanzania, mume wako labda ni Mtanzania raia wa kule, au mke wako ni Ni Mtanzania lakini ana vibali vya kuishi kule, huyo mtoto atapewa pasipoti ya Tanzania. Au ni Mmalawi au ni Mzambia, ukizaa naye kule, kama wewe labda ni nchi nyingine tofauti na Mjerumani, huyo mtoto atapewa pasipoti ya Malawi au Zambia. Hatopewa eti kwa sababu amezaliwa Ujerumani atatengenezewa pasipoti ya Ujerumani. Hapana. Ujerumani wana sheria kali. Kwa hiyo mtoto akizaliwa huko atapewa pasipoti ya nchi ambayo mzazi wake, wazazi wake, yani baba mzazi alikotokea. Maana baba ana nguvu. Kwa hiyo kama ni Mzambia au ni Malawi au ni Mkenya, ni Mganda, atapewa pasipoti ya hiyo nchi ambayo baba yupo. Kwa hiyo najua mmenisikiliza na mmeweza kunielewa. Asanteni sana. Kabla ya yote hapo nimesema subscribe hii channel ili iweze kusonga mbele, like, share kwa wengine ili waweze kujifunza vitu vizuri. Asanteni.